Masai na kuelekea Kisii ambapo hisia mseto zimetolewa kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2024 huku wakazi wa mji wa Kisii wakisifia baadhi ya mapendekezo na kukashifu mengine, haswa yale ambayo yanaonekana kuwa yatasababisha bidhaa muhimu na huduma kuwa ghali. Chrispine Otieno anaangazia hisia za wakazi wa Kisii huku mswada wa fedha kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2024 mwaka 2025.
Nipo katikati mwa mji wa Kisii ambapo ninaungana na wakazi wa mji huu waweze kutuelezea tu kuhusu mswada ambao tunazungumzia siku ya leo, mswada wa fedha wa mwaka 2024 mwaka 2025.
Angalia wananchi. Imagine nyumbani watoto wangu hawakuli, mama yangu hakuli, bibi yangu hana nguo ya kuvaa, pikipiki ninayo ni ya loan. Naomba wabunge tafadhali, kwa yali yenu, kwa kupenda kwenu, na waomba tafadhali, hii mswada piga teke.
Mimi nimesumbuka, watoto wanalala njaa. Tafadhali Ruto tusaidie. Ruto umetutesa, tunalia, watoto wanalala njaa, tunalala mpaka wasee njaa, mpaka wasee wametoroka. Ruto.
Jali mwananchi wa kawaida mwenye hana mbele wala nyuma, mjali. Na wabunge wetu tafadhali, tunawaomba mkienda bungeni muangushe hii kitu mara moja kama mawe ya mvua. Tena mkitaka murudi 2027 tunawaomba hii mswada tafadhali isipite. Kama saa hii watoto hawakuli kwenda asubuhi, hawakuli chai na mkate, sababu itaenda kuongeza.
Bwana bodaboda ndizi tunaangamiza sana. Mama mboga wanasumbuka sana. Sasa wanasema saa ingine wapandisha mkate nini. Sasa tunaomba tu serikali tusaidie.
Ukitembea hakuna kitu unanunua hata kwa duka. Vijana wetu hakuna mwenye anaweza kubarikiwa kutoka kwa hiyo serikali yenye iko sahihi. Mimi nasema hiyo wazi na sijasema kwa ubaya. Warekebishe, wasaidie watu.
Hii mswada inaenda kupitishwa. Nasema kwa wajumbe, msikubali tafadhali, msikubali, mpitishe hii, tutaumia. Kama sisi ni hasara, watu wa bodaboda tulipigia Ruto kura, lakini saa hii mahali imefika imekuwa ngumu.
Huyu bwana hapa
Walisema bei ya betri itaongeza juu. Huko kijijini huko mama mboga ambaye walitumia kwa campaign ndo anatumia betri huko at least kuona mwangaza hata watoto waweze kusoma. So naonelea wabunge, tafadhali hii kitu muipitilie mbali kabisa na msiipitishe.
Asante sana.
Yeah.
Naam, ulivyosikia hapo ni maoni tu mseto. Ulivyosikia hapo ni maoni mseto tu kutoka kwa wakazi wa kaunti hii ya Kisii, wengi wakikinzana na kile ambacho ama makadirio bajeti ambayo yalipendekezwa, wakisema kwamba ipo haja wabunge kutoka taifa hili waweze kuchukua hatua madhubuti ya kusimama na wananchi ambao wanasema kwamba wamekuwa wakipitia changamoto si haba. La sivyo tutakuwa tukiachia hapo, tunarejesha tena studioni. Mimi ni Chrispine Otieno.
Na mtazamaji, nao wabunge wakitarajia kujadili mswada wa fedha wa mwaka 2020.